Oh yes, bwana, mambo vipi? I hope uko poa kabisa na hii ni Shingo TV. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe then kuturn on notification ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. Story ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Menina, mrembo kutoka zake Tanzania, ambaye kwa sasa amekuwa akitrend sana kupitia kurasa tofauti tofauti za Instagram kutokana na ile video ambayo imeenda viral sana, video ya ngono, video chafu ambayo imeweza kusambazwa na watu wasiojulikana. E bana, imeweza kuwagusa watu wengi na mastaa mbalimbali wameweza kutoa ya kwao kutoka moyoni, lakini kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kupingana na kile ambacho wamekuwa wakikiongea mastaa wengine. Kama unakumbuka siku ambazo zimepita, Amber Rutty naye pia aliweza kuonekana video zake zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakaweza kusema kwamba Amber Rutty design kama akili zake haziko poa. So watu wakaanza kukompea matukio haya ya Amber Rutty alafu na hili tukio ambalo limeweza kutokea hivi sasa, kwa sababu sasa hivi watu wamebadilika sana na wamekuwa wakipinga hiki kitendo ambacho kimeweza kutokea. So kesi inaweza ikawa Menina hakupenda kabisa hizi picha ziweze kuvujishwa, lakini wewe pia unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya komenti, unahisi kwa nini watu wengi wanapenda kujirekodi wakiwa wanafanya kitendo hiko cha faragha, na kwa nini ujirekodi? Kupitia ukurasa wa Instagram, Nay wa Mitego ameweza kufunguka ya kwake kutoka moyoni. E bwana, unaweza ukatikisa kichwa alafu ukavuta coke pembeni ukanywa na wewe ili tuende sawa kutokana na hiki ambacho kimezungumzwa. Nay wa Mitego amesema kwamba design kama zile picha na video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali eti ni editing. Unaweza ukajiuliza ni kweli, na wewe unaweza ukatuambia kama umefanikiwa kuziona hata kwa mbali, hata kwenye simu ya rafiki yako, wewe unahisi zile video ni editing? Ni moja kati ya kauli ambayo ameweza kuitamka Nay wa Mitego baada ya kufanyiwa interview na moja kati ya kituo cha televisheni na kusema kwamba haamini kabisa kama yule ni Menina, kwa sababu Menina ni mmoja kati ya rafiki zake wakubwa na wamekuwa naye kwa muda mrefu na anamfahamu kindakindaki. E bwana, huyo ni Nay wa Mitego. Lakini Wolper ameweza kuzungumza katika engo yake, na yeye amesema kwamba hakuna ambaye hayafahamu mapenzi na mapenzi ni upofu, lakini akaongezea na kusema pombe sio chai. So design kama alikuwa anamaanisha kwamba Menina aliweza kutumia kilevi wakati ambapo alikuwa kwenye room ya kufanya vile vitu vya faragha. Kwa hiyo ni moja kati ya utetezi ambao unaonekana mastaa kibao sana wanamtetea Menina kwa hiki ambacho kimeweza kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kuna story ambazo ni za chini ya carpet ambazo zinamuhusisha Mwijaku, ambaye Mwijaku ni mshikaji sana wa Menina na tuliwaona wakihang out kwa muda mrefu sana kutokana na ile tamthilia yao ya Mahaba. Sasa watu wakaamua kusema kwamba design Mahaba yamekuwa mahabati kweli kweli. Walikuwa na tamthilia yao ambayo inaendelea kurushwa kwenye chombo cha televisheni. Sasa katika interviews ambazo tulikuwa tunakutana na Mwijaku, walikuwa wanaonekana wazi kwamba ni watu ambao hawana mahusiano, lakini ni watu ambao ni washikaji tu. Lakini pia interview ambayo aliweza kufanyiwa Menina na kituo kingine cha televisheni, aliweza kusema kwamba yeye na Mwijaku bado hawajafikiria kuwa kwenye mahusiano, lakini kama ikitokea, kwa sababu wote ni Waislamu na wote wanaijua dini vizuri, kwa hiyo hakuna tatizo, kwa sababu kitu ambacho tunakifahamu kutoka kwa Mwijaku ni kwamba Mwijaku tayari ameshafunga ndoa na ana mke. Kwa hiyo design kama kwenye dini yetu ya Kiislamu tunaweza tukaongeza, alafu mambo bado yakawa baridi tu. So ni mambo ambayo tunaweza tukayaongea sana, lakini majibu wanakuwa nayo watu wao husika kabisa. Mpaka sasa hatujamjua ni nani ambaye amechomoa betri, ni nani ambaye amesambaza hizi video ambazo zimeenda viral sana na kila mmoja anatamani kufahamu, na watu saizi kwenye mitandao ya kijamii wanajiuliza eti part 2 inatoka lini. So tunaweza tukapray sana na tukamwombea mrembo Menina kwa hiki ambacho kimeweza kutokea. Tuendelee kumwombea hii kwa sababu ni kitu ambacho kinashtua sana. Yani imagine kama ni wewe umeona picha kama hizi zimesambaa au video kama hizi zimesambaa, aidha ni za mwanao, aidha za mama yako, aidha za ndugu yako yoyote wa karibu. Je, unaichukuliaje hii hali ambayo anaweza kaa nayo yule mtu? Kwa hiyo tuendelee kuomba na tuseme kwamba kwa wale wote ambao wanazisambaza hizi picha wanaweza wakaacha mapema, kwa sababu Sio kitendo cha heshima, na kuna baadhi ya wanasheria ambao tayari wameshazungumza na wametoka nje na kusema kwamba kiukweli sio haki kusambaza video hizi ambazo zimeendelea kusambazwa na wadaku peji tofauti tofauti ambazo zinasambaza video hizi za mrembo Menina. Nini maoni yako kutokana na hiki ambacho kimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii? Unaweza ukatusaidia ukadondosha maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini ukisubscribe kwenye channel yetu ya Shingo TV utakuwa wa kwanza zaidi kupata update zote ambazo sitakuletea kila siku.